Awali na mwanahabari wetu Jeff Kirui tupate kumbukumbu zake.
Karibu sana KTN News, Mheshimiwa.
Asante.
Perhaps you can just give us the details about how and what you remember about Mzee Daniel Toroitich arap Moi having served as the speaker during his tenure.
Well, first of all, naomba kutoa rambirambi zangu kwa familia na Wakenya kwa kulala kwa mzee Moi, maanake ni kulala amelala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka ambayo alimpatia mzee Moi awe nasi. Nimefanya kazi kama mbunge, kama naibu waziri, kama waziri na zaidi kama spika na marehemu mzee Moi. Na nilipojua mara ya kwanza nilikuwa wakili kule Nyeri, kwa natetea members wa land buying companies, na tulikuwa na shida kwamba kulikuwa na ufisadi kwa madirekta na hata kwa provincial administration na mahakama, na ikawa ni shida kupata haki kwa wale wanyonge members, ordinary members wa land buying companies. Nijaribu kotini, nimejaribu provincial administration, nilijaribu polisi nikashindwa. Nikaandika memorandum kwa Rais Moi. Baada ya hiyo alibuni tume iliyoongozwa na DO1 wa Laikipia wakati huo anaitwa Fred Mwango. Kisha akatumana baadaye, sijui kwa sababu gani, nipelekwe kwake, na nilipelekwa Eldoret. Mara ya kwanza mimi kwa Eldoret, mara ya kwanza kuwa na Moi ilikuwa siku ile. Alitaka kujua kwa kina.
Kwa wengi unajua, wengi wanafahamu kwamba nyumbani kwa Mzee Moi ni Baringo. So wakati huo alikuwa anaishi sehemu za Eldoret ama bado ilikuwa?
Ilikuwa State House by Eldoret. State House Eldoret. Aliniita State House Eldoret. Na alitaka kujua kwa kina hasa shida ile inawakabili shareholders wa land buying companies na ni vipi tungeweza kutatua. So ilibidi tangu wakati huo ndio tulikuja kujuana, na baada ya hiyo nikaingia siasa, akaniteua assistant minister na baadaye minister.
Je, kulikuwa na mkono wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwako kuingia siasani?
Hakuniambia niingie siasa, niliingia kivyangu. Niliingia kwa kivyangu kwa sababu ya mashida hizo ambayo inawakabili watu mashinani. Napata usaidizi sana kutoka kwa wale niliwa represent kama wakili waliokuwa wanahama Nyeri kuja Laikipia, na hakuwa kibinafsi, hakuingilia, lakini wakati nilipohitimu aliniteua Assistant Minister for National Guidance and Political Affairs, ndio ilikuwa charge of KICC. So ni mtu ambaye ni mtu mkarimu, tulikuja kujua kama mtu mkarimu, mtu aliyependa kwa kutatua shida ya wale wanyonge, na hasa kwa sisi jamii ndogo ndogo. Alitupatia sapoti ile yote tulihitaji. Nataka kusema hivi, kama haikuwa mzee Moi singekuwa Kaparo yule mnamjua. Ni yeye amenifanya Kaparo yule mnamjua. Alikuja kuwa kama baba yangu, alinipa mawaidha, alinipa support. Wakati nilitaka spika, ni yeye ndiye aliniita kuniuliza kama ningetaka kuwa spika wa National Assembly. Haikuwa kwa akili yangu, nilikuwa nimeshindwa kule kwa Laikipia East, na nikaamua kwenda kufanya shughuli zingine, enda kufanya shughuli zingine. Kuna mambo tu mengi unaweza kufanya ulimwengu huu baada ya siasa.
Na sio lazima watu waone kwa siasa. This life after politics. Lakini aliniita. Sikuwa nimefikiria mambo ya spika. Lakini pia baada ya sisi kukaa pamoja, kuja kuwa very close. Hata wakati alipotoka, nilipata heshima pia kuchaguliwa upya kuwa spika kwa enzi ya NAK. Na tuliendelea kushughulikia mambo ambayo ilimhusu. Niliona juzi kwa, I think it was The Nation, niliona headline kubwa, Kiraitu Murungi na Murungaru, or rather Kiraitu akisema yeye na Murungaru walitaka kumfurusha Rais Moi kutoka Cabinet Garden. Ni kweli, ni kweli walitaka kufanya hivyo. Na ni kweli kwamba nilipigiwa simu na John Lokorio nikiwa speaker. Ananiambia hii mambo inakaaje sasa? Na ni kweli ni mimi nilienda kumuona Rais Kibaki. Na nikamweleza kwamba hiyo ikifanyika mtakuwa mmewasha moto ambayo hamuwezi kuzima. Jambo kama hilo lisifanyike. Lakini zaidi nikamuuliza, badala tu ya kuwaeleza hawa vijana waachane na huyu mzee astaafu salama, mpe title hiyo. Na kwa hekima kubwa alikubali. Niliarrange mkutano wa kwanza private kati ya Rais mstaafu Moi na Rais Kibaki. Kati hizo hizo za mbele zilikuwa fluid na walikutana. Mara ya kwanza kukutana in public ilikuwa kwa harusi ya mfulana wangu kule Laikipia.
Huu ulikuwa mwaka wangapi?
Gani?
Mwaka wakati wa harusi ya kijana wako.
2004. Yeah, 2004.
Na huo ndio mwaka walikutana mara ya kwanza
in public. Lakini naamini pia mkutano wa kwanza private ni ile nili arrange mimi kwa sababu ya tisho ya kufurushwa Rais Moi kutoka kwa makao yake.
Naam, kuna wakati ukiwa spika kutoka mwaka huo wa mwaka 1993 hadi mwaka 2008, kuna lile ama kuna suala ambalo liliibuka bungeni kuhusiana na bajeti ambapo kulikuwa na vurugu kidogo kwenye kikao hicho. Labda unaweza tuelezea yale yaliyojiri. Rais alikuwa amekaa pale, kulikuwa na vurugu haswa kutoka upande wa upinzani. Uliweza kushughulikia ipi na ulidhihirisha mfano upi kutokana na ama kuhusu rais wa mstaafu na marehemu Daniel Toroitich arap Moi?
Rais alikuweko kule kama mbunge wa Baringo ya Kati. Lakini ukumbuke hakuna wakati rais hatakuwa rais. Hata akija bunge akiwa mbunge wa Baringo ya Kati alikuwa pia rais wa Kenya. Lakini alikuwa pale kama mbunge wa Baringo Central na pia as leader of government business. Alichukua kiti cha kwanza. Na nakumbuka vyema wakati hiyo furugu ilitoka. Na ilikuwa sio jambo la kawaida. Ilikuwa jambo la kigeni. Lakini ilikuwa pia jambo ambayo ilifanya na mimi nijue ya kwamba unaweza kusimama hata kama moto iko miguuni. Na tulizima hiyo moto kisheria. Wale ambao walishindwa, walikataa kusikiza amri ya spika, tuliwafurusha. Na ni wajibu wa spika kufanya hivyo, kufurusha. Na hakuna sore kufurusha watu wakorofi. Wakorofi lazima wafurushwe ili kazi ya taifa itekelezwe kwa njia iliyofaa. Na wale ambayo walikuja baadaye, kwa sababu saa ingine unajua ni mchezo ya siasa, wamejua kwamba message yao imefika, wakaketi na tukashughulikia hiyo jambo tukamaliza.
Labda
Mwisho mwisho wengine walienda kotini kusema kwamba ile bajeti haikupitishwa kwa njia iliyofaa, na nikashitakiwa mimi, na ile shitaka ilitupiliwa mbali kwa sababu kanuni za bunge tulifuata na tulikamilisha ile tuliyotaka. Lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi rafiki yangu, sio kama sasa. Wakati huo mara ya kwanza tulipokuwa bunge la kwanza, nilipochaguliwa mara ya kwanza, kulikuwa na wabunge 100 ya opposition na 112 wa serikali. So it was evenly divided. Tulikuwa na Raila na baba yake Jaramogi kwa hiyo bunge. Tulikuwa na Kenneth Matiba opposition, Mwai Kibaki opposition, Martin Shikuku na wengine wengi, wale wote ambao Wakenya walizaa kama watetezi.
Labda kwenye uongozi wako wakati huo, kuna kwamba upande wa upinzani ulikuwa na wabunge wengi karibu sawa na upande uliokuwa na mamlaka wakati huo. Sijui kama mtu ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na rais wakati huo Daniel Moi, sijui hilo liliweza kumbabaisha bungeni.
Bunge ni pahali pa kujadiliana, kuna taratibu ambayo yanatakiwa kufuatwa. Sifikiri kuna wakati ambayo sina habari kama chochote ilimbabaisha Rais Moi wakati majadiliano yakiweko bunge, lakini nakumbuka pia mara chache alinipigia simu kuuliza jambo fulani inawezekana ama haiwezekani ama akiteta, na singeweza. Hakuna wakati yeyote tulizungumza bila ya kutetua mambo hayo kwa simu. Tuliketi kwa kikao, na nataka kusema wakati wote ambao tumeketi na akajua sheria iko vipi, ukweli wa mambo iko hivyo, alikubaliana na mambo ambayo nilimwarifu. Alikuwa mtu wa kusikiza, alikuwa mtu wa kusikiza, alikuwa na habari nyingi, lakini pia mjue kuna wengine kazi yao ni kupeana vitina tu, na vitina unajua inaweza kuharibu. Na Mzee Moi ukimweleza ukweli atatupilia vitina, alitupilia vitina kando na akafuata ukweli.
Naam, huyo ambaye nimekuwa nikizungumza na yeye ni aliyekuwa spika kutoka mwaka 1993 hadi mwaka 2008. Aliyekuwa spika Francis Ole Kaparo, wengi wanamfahamu kwa usemo wake wakati huo akisema "Order, order members", na hii leo amekuja kutoa pole zake na pia kumpa mkono wa buriani rafiki yake na pia kiongozi wa pili wa taifa la Kenya, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Watu wengi tu, wengine watu mashuhuri, pia kuna watu ambao wametoka katika kaunti mbalimbali. Kuna wale watu ambao wametoka katika kaunti ya Nairobi. Kuna kikosi ambacho kilikuwa kinatoka katika kaunti ya Nakuru, eneo la Kabarnet, ambao waliweza kufika hapa pia kutoa buriani kwa hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi. Na hivi sasa mwendo wa saa 8:30 kutakuwa na kikao ambacho kinatarajiwa kuanza rasmi katika bunge la taifa na pia bunge la seneti, ambapo kule kutakuwa na kikao maalum, kikao ambacho wabunge watapitisha ombi la kuahirisha vikao vyake kutoka siku ya Jumanne, ambapo siku hiyo walitarajiwa kuanza vikao vyao na watakuwa wanataka kuahirisha vikao hivyo hadi siku ya Alhamisi baada ya hafla ya kumzika hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi. Na kwa taarifa tulizonazo hivi sasa ni kwamba shughuli ya kutizama mwili wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi itasitishwa kwa muda kutangia mwendo wa saa 8 adhuhuri hadi saa 8:30. Hiyo ni kutoa fursa kwa maspika wa mabunge yote mawili kuweza kuingia kwenye vikao vyao, kisha shughuli ya kutizama mwili itarejea kama ilivyo hadi itakapokamilika mwendo wa saa 10:30 alasiri. Kwa sasa tunatarajia na bado tunatarajia pia kwamba kuna Baadhi ya wageni mashuhuri na pia viongozi ambao watakuwa wanahudhuria hafla hii ya kutizama mwili wa marehemu Daniel Toroitich arap Moi. Miongoni mwao ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye alikuwa nchi za nje kule Uhabeshi ama Addis Ababa kwa shughuli rasmi, na hii leo anatarajiwa kwamba yeye pia atahudhuria shughuli hii ya kutizama mwili wa marehemu Daniel Toroitich arap Moi. Hapo jana tuweza kumtizama aliyekuwa rais Mzee Emilio Mwai Kibaki akiweza kufika hapa pia. Siku ya kwanza ni rais wa taifa la Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiandamana na naibu wake William Ruto ambao walifungua rasmi kikao hiki cha kutizama mwili, na hapo kesho kutakuwa na misa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi kabla ya mwili kusafirishwa hadi kule ambako atazikwa katika kaunti ya Nakuru eneo la Kabarak.
Nam, asante sana mwenzangu Jeff Kirui akiwa anatuletea taarifa zile moja kwa moja kutoka Kabarnet Gardens, eneo bunge la Kibra hapa jijini Nairobi, ambapo jamaa na marafiki wanakongamana kule.